Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahsan bidayati bi bismillah. Wa ala kulli hali naqulu alhamdulillah. Tala'at ash-shamsu bi qudratillah wa intasharat al-ardu bi iradatillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nitambue uwepo wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza pamoja na kabineti yake yote na baraza la shehe wilaya ya Nyamagana, na nitambue pia shehe wa wilaya ya Ilemela na waliofuatana nao, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu katika imani, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, shekhe wa mkoa na shekhe wa wilaya zote mbili, ni kuombeni radhi vijana wenu. Tunalo jambo la kusema kama alivyosema shekhe wa wilaya dogo ambalo hadhir tusikilize inshallah. Ikiwa ni mabaya basi mtusamehe, na ikiwa ni mema basi yabebeni ili tuweze kuupanua Uislamu wetu. Na mimi si linginelo, kwanza kabisa nitoe shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa wilaya kwa kutupa hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjidi Aqsa Igoma. Hii ni heshima kwetu kubwa. Tunakushukuru Shekhe wa wilaya kwa uamuzi wako, umetuamini wakati ambao watu hawatuamini. Allah akujalie kheri na akupe umri mrefu wenye baraka. Lakini pia siko peke yangu, mimi ndio lakini pia siko peke yangu, nipende kuwasimamisha wapambanaji wenzangu, kamati ya Masjid al-Aqsa Igoma, na kuombeni msimame wa kuoneni baraza la mashehe pamoja na Waislamu. Karibuni kamati ya Masjid al-Aqsa ikiongozwa na katibu, mwasibu na wajumbe. Lakini pia waje huku mbele, hawa ndio wapambanaji wangu, hawa ndio kamati ya Masjid al-Aqsa akiwemo kaimu imamu. Lakini pia nimuombe Bilali wangu usikae nyuma, unanisaidia sana kazi, Ustadhi Musa Kati, huyo ndio Bilali wa Masjid al-Aqsa Igoma. Lakini pia sijasahau, mmetuona tuko vijana, si genge la wahuni kama lisemavyo. Tunao wazee wetu ambao ni baraza la wazee wa msikiti. Hata nchi na baraza la wazee, na msikiti pia kuna baraza la wazee. Nikuombeni wazee wangu, ukiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee Dr. Isa Mtani, baba yangu tafadhali, najua, na mzee wangu Alhaji Makoba, pale uliposimameni, Alhaji Mzee Hamza, nikuombe uweze kusimama. Huyu ndiyo mwenyekiti wa baraza la wazee, lakini pia hao ndio baraza la wazee la Masjid al-Aqsa. Geukeni hadhiri wa kuoneni. Hili ndio baraza la wazee. Hawa wazee kila tunachokifanya katika msikiti huu na hata haya yaliyofanyika hapa, pamoja na kusimamiwa na kuongozwa na wilaya, lakini wazee hawa wamesimama na sisi kutushauri, kutuelekeza. Kwa umri wao tumevuna mengi. Allah akulipeni kheri wazee wangu, baba zangu, na Mungu akupeni uhai uliokuwa mrefu muweze kutuongoza katika kheri. Na kuombeni mkae kwa nafasi zenu kama wazee, na wajumbe zangu pia na kuombeni mkae ili tuweze kuendelea. Ndugu zangu katika imani, bado dakika mbili. Ninalotaka kuwasomeni hapa ni risala ambayo nitamuomba katibu mwisho wa risala hii aikabidhi kwa Mheshimiwa Shekhe wa mkoa. Risala hii Ni taarifa fupi ya kimaendeleo tokea tumeingia katika uongozi wa Masjid al-Aqsa Igoma. Tumeingia tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023. Katika tulipoingia, taarifa hii fupi ya maendeleo ya miezi hii 7 tangu tumeingia madarakani, pamoja na changamoto zake tunayo ambayo tumeandaa kwa ajili ya watu mtusikilize insha Allah. Lakini moja miongoni mwa toka tumeingia ni mafanikio, walillahi alhamdu. Moja katika mafanikio tuliyofanya katika kamati hii ni kuondoa chuki, fitna baina yetu na kwa kuwaunganisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika jamii inayotuzunguka. Ndugu zangu, unaweza ukaona kama jambo ambalo si la maendeleo, lakini huwezi kuongoza watu kama wana chuki. Huwezi ukaongoza watu kama hawaelewani. Na ndio alilolifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, aliwaunganisha watu wakawa ni ndugu, alafu kisha maendeleo yakapata. Nasi tulipoingia tulikuta makundi, tulikuta migogoro, lakini tuliwaunganisha watu, na leo asilimia kubwa wanakuangalieni shekhe wa mkoa, ni watu wa Igoma wametuunga mkono na kufurahika. Shekhe wa wilaya ni watu wako hawa. Lakini pili, tulipoingia baada ya kuwaunganisha watu, watu wakajaa, eneo letu likawa fupi. Wanamume walikuwa wanasali barabarani siku za Ijumaa. Tulichokifanya sisi, tukaanza upanuzi wa msikiti haraka, kwa sababu sisi tunawaongoza watu, lazima tuwajali watu. Mwenyezi Mungu anasema ukhrijati na tumetolewa kwa ajili ya watu, hatuwezi tukawakimbia watu. Tukawa tumepanua msikiti, na leo ambao mna muda mrefu mjaingia msikitini kwetu, mtaona namna gani ambapo msikiti wetu umepanuka, na leo hakuna mtu anayeswali nje, kuondoa zile adha lakini na ajali zilizokuwa ambazo zinaepukika. Hapa ni barabarani, watu walikuwa wanasali wanafika kule wakigongwa kama viongozi wakapata ajali, tutakuwa na maswali. Na shekhe wa mkoa ni mtu wa amani, na mimi ninasimama pamoja na shekhe wa wilaya kuchunga na kuheshimu mipaka na yale yanayoelezwa na baraza la mkoa. Na mimi ni katika miongoni mwa vijana wa baraza ambao natakiwa kuheshimu na kulichunga na kuwasimamia Waislamu wote, na mimi ndio ngazi ya kwanza katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini la pili, la tatu, tumeingia katika maendeleo, tumeimarisha pato la msikiti, tumeimarisha mapato ya msikiti kutokana na rasilimali za msikiti ambayo ni maduka pamoja na sadaka kutoka kwa wahisani mbalimbali na sadaka za vipindi vya swala. Ndugu zangu katika imani, hapa tumekuta sisi mkataba ipo hovyo hovyo, hakuna anayeeleweka nalipa lini, pato lipoje. Utashangaa kuona chumba kama kile kilikuwa kinalipiwa 50,000 eneo la barabarani, hali ya kuwa sehemu kwingine kote ni 150,000. Huu ulikuwa ni upotevu wa pato la msikiti kubwa. Lakini pia pamoja na hayo, baada ya kuwa tumepanua pato la msikiti, tumetengeneza mikataba mizuri ambayo itatusaidia katika utendaji wa ulipaji vitu kama mwalimu, lakini pia shehe wa mkoa na shehe wa wilaya. Tumeboresha elimu katika Masjidil Aqsa. Tumeboresha elimu kwa maana tumeongeza maslahi ya mwalimu wetu, lakini pia tumemuongezea majukumu mwalimu wetu, akifundisha watu waliosilimu, akifundisha darasa la watu wazima mafundisho ya swala, lakini akifundisha watoto asubuhi pamoja na usiku wanapotoka mashuleni. Elimu hapa kwetu ni bure, tunailipia kwa kumgharamikia mwalimu, kumpa sadaka. Hilo tumelifanikiwa, lakini pia tumeanzisha elimu ya wanawake, wanasoma sasa Masjidil Aqsa, darasa la kina mama lipo, na karibuni kina mama mjifunze dini, mumjue Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo jingine, tumeendelea kutii mamlaka za juu ya uongozi wetu, ukiwemo uongozi wa kata yetu ya Igoma, uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa na wa Mtume Tumejifunza na kunufaika na hata haya maendeleo tulionayo, si bure mmetusimamia baba. Mimi nalifahamu hili, mmetushika mkono sana wakati ambapo watu wanatuita sisi ni genge la wahuni, nyinyi mmetuamini baba. Lakini pili, pamoja na yote maendeleo, baada ya kutengeneza vitu na kuwapatanisha watu, tuliukuta msikiti wetu ulikuwa umeme ukikatika ni changamoto, inachukuliwa chemli. 2023 tunawasha chemli msikiti wa mjini Igoma kwa watu wazito, unawashwa chemli, umeme umekatika. Sisi tukasema hatuwezi hilo, tukanunua sola za uhakika. Mheshimiwa shekhe wa mkoa na shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya umeingia, kuna taa mule ndani hizi zikasome ambazo zinawamulika Waislamu kufanya ibada kwa usawa. Lakini pia tumeingia katika msikiti wetu, bili ya maji ni kubwa. Sisi tumesema tunachimba kisima na bado tuko katika maendeleo. Pale unapoona ni kisima tayari kimeshachimbwa. Kesho Jumamosi, Jumapili lingi zinawekwa zishafyatuliwa na tunaanza utumiaji wa maji ya kisima. Tunaepuka mfumo wa kulipia MWAWASA, maana huku kwetu Igoma maji yanakatika katika, ibada zinaendelea. Lakini pia tumedhibiti makusanyo ya sadaka, lakini pia tumepanua msikiti. Upanuaji wa msikiti kwetu tumepewa kutokana na kuwaunganisha Waislamu, adabu yetu kwa majirani zetu, undugu wetu kwa watu waliotuzunguka, ikafikia mahala tukapewa. Leo tumewarehemu watu waliotupa maeneo ya kupanua msikiti. Tumeanza ujenzi na tayari umeshaanza, na ujenzi huu hatuendeshi kibubusa, hatuendeshi kwa kutojua, wala hatufanyi kitu kwa kufanyafanya tu, bali tunasimamiwa na uongozi wetu wa wilaya. Hivyo basi, baada ya kuwa tumeanza mpaka sasa tumeshaanza kujenga membali, msingi wa membali umekamilika, na mpango tulionao ni kuyabomoa maduka haya yote mnayoyaona ili kutengeneza taswira ya msikiti. Mtu yoyote atakayepita, hata Mheshimiwa Rais wa Tanzania akipita barabara hii ajue hapa ni Masjidil Aqsa, akupigie simu shekhe wa mkoa, nipo Masjidil Aqsa Igoma Mwanza. Lakini pili, jingine la maendeleo tulilolifanya ni kuimarisha uongozi wa kina mama. Niwashukuru mama zangu, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiyekuwa na kaida ya kuwashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuruni uongozi wa kina mama, mwalimu wa madrasa, mwenyekiti wa kina mama Masjidi Aqsa Igoma. Wallahi Allah atakulipeni kila la kheri. Mimi mtoto wenu sina cha kukulipeni. Allah akuongozeni katika dini na muweze kuipata jannatu naim. Lakini baba, namalizia la mwisho. La mwisho nakuomba baba samani, la mwisho ni matarajio yetu. Mpaka sasa toka tumeingia toka mwezi wa 6 mpaka sasa tumeweza kukusanya kiasi tulichokisia milioni 16 ambazo tuliziingiza katika utendaji kazi na zinaendelea kufanya kazi, lakini sasa zimekwisha kwa sababu tunategemea sadaka, hatuna mfadhili. Lakini haya yote tunayo jambo muhimu la ujenzi wa msikiti. Ujenzi huu wa msikiti unaongozwa na tayari tumeshapata ramani kupitia baraza la wilaya. Mwenyekiti wa wilaya mzee wangu baba yangu Alhaji Mzee Mkiza ambaye ndio injinia ametutolea ramani na picha ya msikiti mpya wa kisasa unaotarajiwa kujengwa katika Masjidi Al-Aqsa Igoma, na umeanza msingi, sio ujaanza, umeanza msingi. Lakini baba, nimalizie changamoto. Siku zote hakuna mafanikio bila changamoto. Ndio maana akasema mama miongoni mwa wanawazuoni wakubwa alipokuwa akiolewa anamwambia mume wake, innal khaira kad yakunu amina minasharri, hakika ya kheri huwa inatokana na shari. Usikatae shari, shari huleta kheri. Huyo mama alimwambia mumewe, bila kusahau ni Nu'man ibn Thabiti, Ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachamungu wakubwa. Mama yake alikuwa haridhishi, mume wake alikwenda kumwangalia. Sasa kwa kuwa innal khaira kad yakunu amina minashari, Shekhe wa mkoa, pasina kupapasa na kuficha, tumepitia changamoto nyingi, ikiwemo kutukanwa, wengine tumeitwa watoto wa zinaa, wengine tumeitwa matusi mbalimbali, tumeitwa ni genge la wahuni, lakini tumeitwa tunachonganisha watu, tumeitwa kwamba ni watu tusiofaa, sio wenyeji, sio kitu gani. Lakini haya yote tumeyabeba na kuyaheshimu na kuyatunza pasina kusema lolote, wala sisi sio wa kuwatukana watu. Hivyo basi nitoe shukrani zangu za dhati. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa uongozi wa mkoa, lakini uongozi wa wilaya, uongozi wa kata, japokuwa haupo mheshimiwa, haupo uongozi wa kata, ila sisi tunawashukuru. Hayupo hata mmoja, ila sisi tunawashukuru. Lakini tuwashukuru pia, shukurani zetu Waislamu wote mliotuunga mkono, Waislamu wote mlioko hapa tunakushukuruni. Waumini mnaotoa sadaka zenu, milioni 16 si ndogo, ni nyingi, mmejificha na mmejifinya, basi endeleeni kutoa kwa ajili ya Allah. Lakini Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, tumshukuru diwani wetu wa kata ya Igoma, Mheshimiwa Musa Ngolo, katuunga mkono mheshimiwa, naye pia siwezi nikaondoka. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah, japo kuwa hayupo, lakini natoa shukurani zangu za dhati kwake. Lakini nitoe shukurani zangu za dhati kwa kamati ya Maulidi ya Masjidil Aqsa ikiongozwa na katibu wake kaka yangu ambaye yeye ni katibu wa vijana baraza kata ya Igoma, Alhaji Maulidi. Simama shekhe, wakuone. Huyo ndiye, sogea wakuone shekhe wa mkoa, sogea wakuone, njoo mbele. Huyu katupambania sana baba. Huyu ni mwenye katibu wa vijana kata ya Igoma, ila wenzie sijui wako wapi. Huyu ndiyo katibu wa vijana baraza kata ya Igoma, ametusaidia sana, lakini pia ni katibu wa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mimi ya kwangu ni hayo, nilipokosea nisameheni, mimi si mkamilifu. Alkamalu lillah wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.